Karibu.
Asante za hapa.
Kwema. Basi nikupe kiti.
Mimi hata sio mkaaji.
Karibu dugu.
Mimi nimekuja kupata taarifa tu ndugu yangu.
Hapo kwenye taarifa ndo nakupendaga. Haya, ya kigodoro, kigoma cha Kurugwai au kitu gani?
Umeanza.
Maana ndo mambo yangu.
Umeanza. Hapa sija kwenye Uruguay wala Kigoma wala Kibeseni. Nimekuja kupata taarifa ya msiba.
Oh, msiba kwa nani tena?
Kwa mzee Suleimani yule mke wake yule. Nadhani unamfahamu.
Alikuwa anaumwa.
Kwa taarifa nilizosikia za chini chini, alikuwa anaumwa muda mrefu tu, ila ndio hivyo alikuwa anajikongoja kongoja.
Basi ndo maana kila nikienda pale kwenye vikoba simuoni yule mama. Aisee, poleni sana.
Pole kwa sote.
Kwa sote hiki vipi? Kwani ndugu yangu mimi yule?
Hata mimi pia sio ndugu yangu. Na ukizingatia hapa kijijini tunaishi kama ndugu. Na haswa kabisa katika hiki kijiji tunaoishi hapa ni watu wachache sana. Kwa hiyo inabidi twende mapema tukafanye shughuli za msiba kama kuchota maji, kupika na kuwafariji wafiwa na vitu vingine. Haya, kuzika saa 7 ndugu yangu. Natumai utakuja.
Haya, endeni. Si nendeni kwenye msiba.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauji kabisa msibani?
Mie tena niende kwenye ule msiba? Mimi siwezi kwenda kwenye ule msiba. Kila siku ile familia wao ni si watu wa misiba tu, watu wa misiba tu, kila siku kufa kufa tu. Hawana hata kazi za kufanya. Hawatulii wakafanya kazi zao za maendeleo, wao ni kufa tu. Mimi nitoke mguu wangu huu ninyenyue niende huko kwenye msiba.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hata wao wenyewe hawapendi kila kukicha kuwe na misiba majumbani kwao.
Mimi siwezi kuja kwenye huo msiba mwenzangu, na mambo yangu kibao. Nyie nendeni tu mkachote hayo maji, mkachote hizo sukuni, sio mnachota, sio mnakata, mtajijua wenyewe. Na kazi zangu.
Kazi shemeji.
Salama, vipi hali yako?
Salama za utokako.
Safi. Yaani mimi nimeshangaa naona huyu mtu vipi? Mbona kama toka naenda amenilenga, hataki kukaa pembeni. Sasa najiuliza nani kavaa kigauni hicho? Ah, kumbe wewe.
Ni mimi shemeji.
Ah, macho yangu hayaoni mbali. Unaweza usiamini yani. Hata ikitokea ninakupita, kinaweza kuwa kitu cha kawaida tu. Yaani kipo hapa. Hapa, lakini pia nisikione.
Pole.
Asante sana.
Taarifa ya msiba hapa kijijini umeisikia?
Taarifa ya msiba?
Ndiyo.
Mimi taarifa ya msiba sijasikia. Ni msiba wa nani?
Mzee Suleiman amefiwa na mke wake.
Mungu wangu. Ah. Mke wa Mzee Suleimani?
Ndiyo, ameshatutoka.
Mke wa Sele?
Huyo huyo.
Mke wa Selemani. Ah, Mungu, sisi wote tutakufa, wote tutakufa. Mungu mweke mahala pazuri huyu mtu.
Amin.
Mungu mlinde huko alipo.
Amin.
Mungu ipokee roho yake. Ah, kibonge, kabushutu, mtu mfupi, umeondoka umetuacha. Ah, yani maskini ya Mungu, yani kafa mapema hivi. Yani kafa mapema, sikutarajia kabisa kama angekufa mapema hivi.
Ndio hivyo shemeji, usilalamike sana.
Hapana, inaumiza sana, inaumiza sana.
Kazi ya Mungu.
Sawa, inaumiza sana. Angetakiwa asife sasa hivi. Wangekufa wengine, wangekufa wengine. Kabushutu yule mtu mfupi mzuri, mke wa Selemani wetu.
Shemeji basi.
Yaani yule mtu alikuwa ni mtu ambaye akitembea unamwona mtu na nusu. Mtu alikuwa akikupa mgongo akitembea unaona yani hata juba linatikisika. Mwanamke mzuri, mke wa Selemani kaondoka. Kinachoniumiza nikwambie shemeji yangu. Yaani yule alikuwa ni mtu safi. Yaani alikuwa ni mtu safi, mtu wa watu, mkarimu, sio mchoyo.
Kabisa.
Kijiji hichi kina watu wachoyo. Yaani yule mtu alikuwa ni ukimuomba akunyimi.
Yaani ni mtu ambaye hakunyimi. Vijana wote walikuwa wamepita, nilikuwa nimebakia mimi tu. Yaani mimi ndio nilikuwa nimebaki. Kwa sababu mimi afu walikuwa wanamsifia, wanasema yani mtu ni hatari. Moja kama ni kibonge. Yaani kwa nini amekufa hivi mapema? Yaani kwa mimi nipo kwenye foleni. Yaani mimi nilikuwa ndo mtu wa mwisho, nilijikaza kwa sababu mimi mwaminifu kwa mke wangu, nilikuwa na mimi. Umeondoka tupo kwenye mpango. Tumeongea juzi tu. Tumeongea juzi.
Shemeji, hayo unayozungumza ni ya kweli?
Mambo gani? Mambo gani nimezungumza? Msiba unauma. Msiba unauma. Msiba unamuuma mtu yoyote. Yaani sibo lako hata wewe. Unajua yule mwenzako alikuwa anavaa majuba. Hakuwa kama wewe, mstaarabu na mkarimu vile vile na majuba yake. Wewe wako hata unavaa hivyo unaonekana hivi, ila wewe kidogo hauna changamoto.
Ndio.
Wewe kwenye miti sio sana, kwenye vichuguu shambani nasikia ndo sana.
Shemeji, acha masiara yako, umefika mbali.
Mwalimu wa physics alisema hatutafika mbali. Haya, hivi umepita umemwambia mwanamke mwenzako habari ya msiba?
Mguu huu unaouona huu, nimetoka kwako. Nimemkuta na taarifa nimempa.
Umemwambiaje? Amesemaje? Amesemaje?
Amesema kwamba wanakufa kufa sana ile nyumba. Yaani kila siku misiba misiba, yeye kachoka.
Kasema hivyo tu.
Hivyo tu.
Kasema maneno hayo.
Hayo tu.
Hayo tu. Hivyo tu. Alafu kaondoka. Huyu mwanamke ni laana. Hata kama mimi naonekana ni mieyusho, lakini mimi nimsema nini? Ukweli. Unajua msema ukweli ana changamoto. Kinakaa kinamtukutia. Mwisho wa siku anaropoka neno lake. Katubu tayari.
Ni kweli.
Katubu. Kwa mfano kama nimeshakwambia mimi nilikuwa ni mtu ambaye anatarajia kuchepuka naye. Umenielewa? Ehe. Wewe tu ndo sijakufikiria kukutongoza. Kwa hiyo nimetubu tayari maneno yangu. Yaani domo langu mimi halina kabali, kwa hiyo mimi halina kaba. Kwa hiyo mimi ni changamoto. Lakini yule kwa alichokifanya, kwa alichokiongea utapata taarifa.
Kweli kabisa. Sawa shemeji.
Utapata taarifa. Sawa. Haya, uende salama.
Haya, ngoja nikawahi, maana ndo naenda nyumbani hivyo.
Uende haina shida, lakini tubadilishe tabia. Tubadilishe nini?
Tabia.
Tabia. Tubadilishe tabia.
Tabia ipi tena?
Yaani uolewe.
Hapana, bado.
Vichuguu vitaendelea kukuhusu kama bado.
Mume wangu.
Niko naenda wapi sijui. Uko poa?
Niko pasa Mungu hujaniletea hata zawadi.
Lakini usina mume wako hata kama hana kitu unampokea hivyo hivyo.
Sasa nakupokea nini hapa?
Pokea hata hiyo. Zawadi ni chochote.
Sasa mimi nimekuagiza uniletee madafu ndo naniletea lijani, maana yake nini?
Aha, dafu nimekuta kuna changamoto. Si una jasho zinavyonitoka?
Ndio.
Ehe, jasho, yani jasho zinanitoka sana. Nimeenda nimetaka kupanda juu ya mti bila kuangalia. Ile naanza tu kupanda naangalia juu, nakuta na wameangua madafu yote. Hapo walivyokuwa katili, wakachukua madafu yote, wakabeba, nazi wakaweka chini na kile kicha juu akakikata ikabaki kipumputu, yani usiendelee tena. Alafu akakuna na nazi pale pale. Yaani kuna vifuu tu pale.
Ah, jamani. Kuna watu wana dhambi hivyo.
Watu wana dhambi sana.
Sasa ungeniletea hata hayo mabua niwashie moto mimi.
Yaani mimi nibebe mabua nije uje uwashie moto. Utaniona na akili gani? Yaani nazi zangu wameiba afu nikuletee vile uje uwashe moto. Si kila zinapoungua mimi nitakuwa napata hasira.
Ah, vipi umepata taarifa za msiba huko?
Taarifa za msiba yani. Yaani kwa kweli bila kukudanganya tu, bila kukuficha. Yaani kitu inaniuma sana. Sababu yule mwanamke alikuwa pandikizi la mtu, mtu na nusu. Yaani tukizungumza katika watu waliobarikiwa vya kukalia, yaani yeye. Yaani hata akikaaje kikalio kinaonekana, hata akivaaje kikalio kinaonekana. Yaani ni mtu ambaye kijijini hapa watu wote walikuwa tayari washapita kwenye foleni. Nilibakia mimi peke yangu. Yaani amekufa leo, alisubiri hata wiki.
Kwa alikuwa na vikalio kunishinda mimi.
Kwa nini nimeongea hivyo?
Haya, ulichelewa nini kwenye hiyo foleni?
Kipindi kile nilikuwa na kuhofia wewe kwa hujaniruhusu kwamba nikiwa niwe huru tu. Kwa hiyo ulivyoniruhusu ndo nikawa nimeweka na mimi oda, na kwa bahati nzuri sio kukataliwa, na hata elfu moja moja vile alikuwa anachukua dukani kwake ananipa. Sema kwa mimi na yeye tungedumu kidogo.
Wewe unasemaje?
So niruhusu kama wewe unaga shida.
Ah, kwa hiyo wewe kaamini.
Kwa hiyo ulikuwa unatania?
Hey. Baba. Yaani ungeenda hivyo vita vyake vingekuwa sio vya vita vya kawaida.
Basi.
Hey.
Sasa na usio unanitega mtu. Sasa kama unanitega hapo, sikunitia changamoto tu. Sasa unamtegaje mume wako? Na wewe kaja mwanamke hapa kukupa taarifa ya msiba.
Eh, amekuja.
Umemwambiaje?
Niambia mimi siendi msibani huko watu wanakufa kufa ovyo tu, niende kufanya nini?
Ile nyumba wanakufa kila siku. Ah, kwa nini umemwambia hivyo mwanamke mwenzako? Sawa, pengine mimi na wewe bifu letu nitaka kuchepuka naye. Pamoja labda masikitiko yangu mimi sana kaondoka sijachepuka naye kwa sababu niruhusu niwe free. Umeona? Lakini hapo unanichenchia. Lakini pamoja na kunichenchia nataka kujua kwa nini na wewe umemjibu mwanamke mwenzako hivyo.
Sasa mimi ningemjibu nini? Mimi mwambia sitaki kwenda msibani.
Watu wanakufa kufa, kwa nini wafe wafe? Wewe unaweza kumwambia hivyo mtu alafu ukamwacha akaenda. Wewe umemruhusu kuondoka? Yaani umemwambia hivyo maneno kama hayo mwanamke wewe. Wewe nilikufundisha nini mimi?
Niwe nakataa kwenda msibani.
Nyoko. Sio unakataa tu, mtu akuletea taarifa piga vichwa, piga maku. Unashindwa kumchana hata viwembe. Wewe nimenunua viwembe vingapi mle ndani kwenye dirisha? Kuna viwembe vingapi kwenye dirisha? Si viko 9. Hujatumia hata kimoja. Yaani nikwambie hivi, zingatia niliyokuambia.
Wewe mume wangu sasa nini?
Nini kuhusu nini? Nimekufanya
Sasa unaenda wapi?
Oe. Hiyo taarifa nikikuta bado iko vile vile, havijabadilika vitu. Yaani tunaonana waba. Sema wabadi. Wabadi.
Wewe mume wangu. Wewe mume wangu. Yaani kiwembe. Kiwembe sasa kitanisumbua. Tukiwa nimetea kiungo kimoja wapo. Kati ya kichwa, mguu.
Baada ya shemeji.
Sio nzuri, karibu.
Kwa nini sio mzuri?
Unataka nini?
Umepata taarifa msiba?
Ndiyo ninazo, nikusaidie nini?
Shida yangu mimi nimpate mumeo kama nimemkuta.
Hayupo.
Lengo niongozana naye tunaenda mpaka kule msibani tukusaidiana kuchimba kaburi. Tumhifadhi ule mtu.
Yaani wewe umekosa kazi za kufanya mpaka mume wangu aende akachimbe kaburi ajiumize.
Lakini kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kunitoa mimi kama sina akili kwa ajili ya hili swala. Lengo langu kuja kumwomba mumeo twende tukachimbe kaburi. Na isitoshe wewe pia ni mwanadamu. Pia muda wako ukifika utaelekea kule kule alikoelekea mwenzetu. Alafu kwenye hichi kijiji tuko wachache. Tuna kawaida kusaidiana katika kila jambo, hasa sasa katika jambo la muhimu kama hili.
Kimekuleta nini kwa sababu?
Nishajielezea kwamba shida yangu mimi ni mume wako, nataka niongozana naye niende kule msibani tukasaidiana kuchimba kaburi kusudi ule mwili tuweke katika sehemu salama.
Ndio hicho tu?
Ndio hicho tu.
Sasa sikiliza nikwambie, huyo mume wangu hawezi kwenda msibani na hawezi kwenda kuchimba hilo kaburi. Kwani hiyo maiti lazima muizike? Mnashindwa kumchukua hata mdumbukize chooni msiba ukaisha.
Siongee hayo maneno. Vipi kama angekuwa ndugu yako au mzazi wako wa karibu na watu wanazungumza hayo maneno, ungejisikiaje ndani ya moyo wako?
Bwana, hebu ongea kilichokuleta bwana. Naona una kitu unakitaka.
Ninachokitaka mimi nimekuuliza hivi, mumeo yupo? Na kama hayupo basi kama kuna sehemu nafahamu ambako alipo, naomba unielekeze yule mimi kijana mwenzangu, nishirikiana naye kwenda naye kule tukachimbe kaburi, yule mtu tumlaze mahali pema. Sio unaongea maneno makali namna hiyo. Kwa nini unakuwa hivi?
Mchukueni, mchinjieni kama mnaona shida kumdumbukiza chooni hapiti bonge yule, kata kateni viungo tupeni kule, mchezo umeisha.
We dada we. We dada we. Mbona mwili wako wa kibinadamu lakini roho yako ni ya kishetani namna hiyo? Kwa nini unakuwa hivyo?
Yaani wewe mimi naona unijui. Yaani unanifuata nyumbani kwangu afu unaniambia mimi shetani, si ndio?
Soma.
Mimi shetani. Mimi shetani wewe. Na ukome kuja hapa.
Wewe. Wewe simama, simama, simama. Wewe. Sasa unakimbia nini?
Aha, na wewe mbona fara unakimbizwa na nini?
Mimi nilikuwa kutafuta wewe afu usiniite mifala. Ila mimi natoka kwako. Baada ya kukuona naomba nikusimamishe. Bana. Mimi lengo la kufika kwako ni kwamba kuja kukuulizia kama nitakukuta pale kusudi tuongozane mimi na wewe twende kule msibani tukasaidia kuchimba kaburi. Ila yalionikuta kwako, hapana. Mimi nimefika pale nimekuta kiwa akashikia panga na shoka. Alikuwa ananoa lile panga. Unaona? Mimi fulani nikamuulizia, mmeo yupo? Unataka nini? Jibu alilonijibu. Nikamwambia, shemeji, ona maneno makali afu unajibu kwa panic hivyo. Wewe kia shida yako? Nikamwambia mimi shida yangu bwana. Mimi nataka mumeo. Leo unaongoza naye, niende naye kule msibani, tukasaidiana kuchimba kaburi yule marehemu tumweke katika sehemu salama. Kwa mume wangu mimi nini nini, yani kajibu majibu mzee. Ah, hapana. Mkeo Mkeo sio mstaarabu kabisa mzee.
Maki. Maki. Wewe ni mjinga. Kakupiga mabapa?
Ndiyo, kanipiga mabapa ndiyo.
Si ndio ukome.
Kuja kukutafuta wewe.
Ukome.
Kwa ajili ya kwenda kuzika nikome.
Ukome. Unajua kwa sababu gani ukome? Mtu anakupigaje bapa bila sababu? Wewe ni chizi paka kupiga bapa bila sababu. Umelitaka bapa, bapa bapani limekukuta.
She, mimi sina kosa lolote kwa sababu mimi kuja kukuulizia tu wewe, kuja kukuomba twende kule msibani. Hiyo ndio kosa langu tu labda.
Msiba?
Ndio.
Kwani huo msiba mimi nikihudhuria na faida gani?
She. Unajua nimekuambia kwamba taarifa ya msiba, kuna mdada kule Ustazati kafariki. Leo twende tukamzike she. Ina maana swala ulijui?
Nitajie faida, yani kwamba anapata shilingi ngapi?
Sikiliza, kila mwanadamu litamkuta kwa sababu sisi wote ni waja wake. Tutakaa duniani, kuna wakati utafika na sisi atatuchukua. Yule
Unavyoongea vitu kama hivyo, zungumza kwa step.
Ndugu yangu, hiyo tabia na hayo mazungumzo unazungumza sio mazuri, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu akikusikia atakelekwa na atachukia.
Nimekuuliza swali, Mwenyezi Mungu ushawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Sasa watu wasikucheke, wasikushangae. Mimi ninavyojua mwanadamu alivyo, anazaliwa, anakufa akiwa amezeeka. Kufa katika umri ule ni uzembe. Ule anaonekana hakuwa anakula bamia, hali papai, hafanyi mazoezi. Ali mchicha, hali vyakula vinavyorutubisha mwili. Yule anaonekana anakula mawanga jitu. Yaani wanga tu kila wakati. Hali matunda, hali epo mpaka umu ndo andikiwe kula epo. Yaani ndio wale wa kunywa soda siku ya sikukuu. Sikiliza nikwambie we nyoko. Na kuomba ala ala taarifa zenu za kichizichizi za watu kufa na kuja kufatwa, naomba nisitafutwe wala nyumbani asifike mtu yoyote. Yaani ningekuwepo mimi ningepita na shingo. Sawa? Tunaelewana? Hapo nisikilize. Nisikilize wewe. Na maanisha ukiona mwanadamu yeyote anakufa nje ya umri wake kabla hajazeeka, huyo kama kizembe. Ameshindwa kufanya mazoezi, kashindwa kufuata masharti ya madaktari. Hapa duniani tunaomwamini kama anaweza akawa ni Mungu, labda ni mzazi, na labda kidogo tunaweza tukamwita Mungu. Mtu ambaye anatengeneza ndege inapaa, huyo Mungu wako wewe katengeneza nini? Sawa wewe? Usinitikise kitu mimi ninavyoongea, mimi nakumudu nyoko, nakumudu. Zingatia nilichokwambia. Mwenda wazimu wewe.
Dadangu, kwani unanipiga kiasi hiki? Kosa gani nilokufanyia?
Yaani wewe muda wote unavyoongea ina maana bado hujui kosa lako?
Mimi kosa langu silijui dadangu, naomba uniambie nimekukosea wapi?
Yaani wewe kuja kuniambia nyumbani kwangu habari za msiba, mbona unanichulia wewe?
Mimi si nimekuja kukupa habari ya msiba tu, kuna kitu kibaya pale nimeongea?
Alikwambia nataka habari za msiba nani? Aliyekwambia habari za msiba nani? Wewe usho kuniona mimi nimeenda kwenye msiba wote hapa kijijini? Weka mkono chini nikate niondoke na mkono. Sitaki maneno mengi mimi. Haya, weka mkono.
Naomba unisamee. Nakuahidi. Naomba unisamee. Sitarudia tena. Na pale nyumbani kwako hutoniona nikikanyaga. Yaani naomba unisamee sana.
Umekataa nikukate mkono niondoke nikamwonyeshe mume wangu, si ndio? Ah, nimekusamehe.
Nisamee.
Nyanyuka. Nyanyuka, sasa kutumia nguvu. Anisuke.
Sasa ngachukue chanuo.
Wewe hebu nisuke hivyo hivyo. Kaa mbele yangu. Anisuke. Alafu sitaki unishike shike unanivutavuta, unatetemeka nini? Nisuke vizuri bwana.
Nakusuka, nakusuka.
Na unisuke mpaka nisinzie. Unanisukaje hivyo kimya kimya hata uniimbii nyimbo bwana? Hebu nisuke bwana we.
Kifo, kifo, kifo hauna huruma. Kifo, kifo, kifo hauna huruma. Oh chukuchuku. Oh chukuchuku. Oh chukuchuku. Oh chukuchuku. Oh chukuchuku. Oh chukuchuku chuku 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 kudu.
Chan chan chin chin chon chon chin chon chin chon chon chon. Chan chan chin chin chon chon chin chon chin chan chan chan.
Sitaki kula sana maembe. Leo badilisha mfumo. Leo bamia usizipike. Zichome. Leo zichome. Tusikize unajua daktari kama anaweza kuongea kitu sisi tunakigeuza kidogo vice versa.
Nichome nizikange.
Na usikange. Zichome. Kwa sababu bamia ina kitu kwenye mwili wa mwanadamu. Fanya kitu kingine. Leo changanya kisamvu, mchicha na matembele pamoja. Mboga za majani hizo. Maana vifo vimekuwa vingi. Tufuate masharti ya vyakula, mlo kamili. Maana yake tutaondoka. Kabisa, tutaondoka mapema. Tutaondoka. Mtu anatakiwa afya akiwa mzee. Tutaondoka. Tutakufa, tutadanja, itakuwa changamoto. Fanya hivyo. Mfanya mfumo mzuri wa mapishi yako. Najua unafuata process, protocol, lakini leo ongeza. Leo bamia usipike, choma.
Sasa kama tunafuata masharti, tule hizo mboga zote hizo zichanganye. Mbona hujasema samaki na nyama?
Samaki na nyama. Nyama na samaki.
Yaani tuchanganye nyama, samaki, yani hivyo.
Sasa ni bora hata ungekuwa wewe umesubiri siku nyingine, nimetaja labda samaki au kibua na pelege. Ungesema basi uchanganye na nyama, lakini leo mimi nimezungumza kuhusu mboga za majani, mlenda, bamia, tubadilishe mfumo, tufuate masharti ya daktari kwa sababu hapa vifo vinaendelea ni vingi, utakuja kufa hujazeeka. Wewe unaniongezea vitu vingine hata daktari hajasema kwa wingi, kwa sababu hata kwenye daftari la daktari hajasema vitu kwa wingi. Mlolongo wake sio mrefu sana, mlolongo kidogo, lakini unaniletea mlolongo mrefu sana, mlolongo mkubwa kabisa kwa sababu unazungumzia wewe nyama. Sasa sikia mke wangu. Leo tufanye dawa nyingine. Hata kutokula ni diet. Leo tusile kabisa. Alafu tutajadili kesho tunapika nini.
Kwa tushinde maembe. Tushinde haya maembe.
Kweli.
Mimi nayo punguzaga basi hata kuzurura. Yaani utulii nyumbani na mke wako. Mimi mbona najitahidi kukusikiliza, fanya hivi nafanya, fanya hivi nafanya. Lakini utulii nyumbani.
Kwa tutulie.
Tukae muda mwingine unakaa na mpenzi wako unamwimbia kama hivi, lakini sio ya Kihindi.
Asa basi ngoja nikuimbie. Malembe tulizana kunyamaza oh, oh, oh. Au tusimbiane, tukae tukimya. Leo tushinde pamoja, tukae kimya.
Jamani, haya masharti ya Mungu. Hivi wewe kwa huo mdomo wako unaweza kukaa kimya mpaka jioni? Huo mdomo wako unaujua mimi? Shika.
Mwisho tamu. Wewe, mbona unanipigia simu ya kunishtua shtua?
Mungu naumwa sana.
Eh? Najua sasa si kwa nini umekaa sasa hapa juani tena?
Wewe nicheka nimechemka zaidi.
Ah, sawa. Sasa usijali. Nilivyokuambia kwamba unatakiwa ufanye mazoezi, upige push up nyingi, piga push up 300 umepiga?
Nimepiga zote Mungu ulizonifundisha zote, staili zote.
Push up 300? Push up 300?
Zingine siwezi kwa sababu ulikuwa haupo. Mtu wa kunisupport hayupo.
Kuna hizi hivi. Hizi ambao yani unapiga tambo moja, mbili, unafanya unaweka mstari cha. Alafu unafanyaje? Unakuwa unaenda kama unaenda mbele unataka kubinuka. Hizi unatoka jasho. Yaani baridi inaisha.
Sasa nani wa kunishika miguu huku nyuma?
Unajua usiku unaenda mwenyewe. Sasa sikia ulizifanya hizo sawa sawa. Alafu mimi nafikiri labda tuna siku tujana njugu mawe. Maana yake yani kwa mujibu wa kidaktari kama unakula kula hivi vyakula hivi alafu unafanya fanya mazoezi, huwezi kuumwa. Wewe unakufa ukiwa umezeeka. Umeelewa? Sasa wewe unaonekana umekosea masharti mke wangu. Je, inabidi sasa tufanye mpango tupate njugu mawe, umenielewa? Kwa sababu tuna muda hatujatumia. Yaani ukifanya mazoezi, ukazingatia mlo kamili, wewe sio kupata changamoto kama hizi. Mbona mimi sipati? Mbona mimi siumwagi?
Au tujaribu dawa za malaria.
Ah, mbona wanishusha? Mbona wanizalilisha? Wanizalili. Yaani utumie dawa ya malaria. Sasa ukitumia dawa ya malaria kuna kitu kinachopatikana hapo. Unakubali udhaifu. Daktari alisemaje? Mpaka uje utumie hivyo vitu hivyo. Ni vitu ambavyo vimeshindikana mno. Hapa mfumo ni njugu mawe na tuendelee kupiga vyakula ambavyo ni muhimu, maharage maharage. Kwa mfano kama tukichanganya njugu mawe maharage, tufulize hilo dozi, yani njugu mawe maharage, njugu mawe maharage, mchicha, majani ya kunde, tuzidishe dozi. Inaonekana hii wiki kidogo tumezembea. Mimi nikiwa tu kama utani isha kwa serious namna hii. Sasa siamini kutafutia njugu mawe.
Basi nilete na majani ya maboga nichanganye changanye.
Ana shida, utakuwa sawa. Sasa kipindi nakuletea hii chakula ukae vizuri. Wewe piga push up hizo za kutajia.
Ukiona ikae sawa, piga push up 900 mke wangu. Mimi nakukubali. Wewe unaona ulipochezea?
Hapa hapa au ndani?
Ah, ndani. Wewe umeshaanza kuwa kutoka kwenye kunifundisha kanuni za mazoezi. Eh?
Ni sawa.
Nyoko.
Nimeuliza tu.
Nyoko. Piga hapa hapa. Sawa? Ah, nakuja. Nikukute ushapona. Nikukute ushafanya nini? Nikukute ushafanya nini?
Nimepona.
Niahidi kama utapona.
Nitapona na nitapona.
900. Ukiona ukaiza piga 900.
Nitapona.
Yaani mpaka uhakikishe kabisa kuinuka uwezi. Nikukute umelala hivi kwa ajili ya push up. Yaani unapona, ukiamka tu asubuhi mzima. Kwanza unakuta umechangamka. Wewe mbona walala? Mbona walala chini?
Hali imezidi kuwa mbaya.
Ah, wewe hujapiga zile push up nilizokuambia?
Nimepiga mume wangu zote.
Zote. Mke wangu acha masiala, hali inakuwa mbaya. Ah, usi unaniogopesha, mimi naogopa mke wangu, usiniambie habari kuhusu alikuwa mbaya basi. Jikaze nikupeleke ndani, sawa kipenzi?
Hapana mume wangu. Naomba unipeleke hospitali. Nitafia hapa.
Mke wangu, mimi hospitali huwa naogopa. Hospitali ni sehemu ambayo watu wakienda hawarudi. Sasa mbona unaanza kuniambia vitu vya kufa kufa basi wewe baba. Unaweza kuongea vitu vya kufa kufa baba. Usiongee kuhusu vitu vya kufa kufa, wewe ufi. Wewe umri wako sio kufa, kufa wazee, wewe ufi. Yaani wewe bado upo upo sana.
Hapana mume wangu. Naomba nipeleke hospitali, kule nitapata msaada.
Hospitali wewe, sisi hospitali watu wanaenda. Sasa hospitali tukishaenda hivi hospitali mke wangu sasa sawa. Nasema haufi.
Sifi kunipeleka hospitali.
Ah, mke wangu sasa pole bichara mimi. Sasa kwa nini useme sifi? Sema mimi nitakuwa tu sawa. Sema nitakuwa sawa.
Nitakuwa sawa nikipata dawa.
Usiseme sifi nikupeleke hospitali. Sema sifi mume wangu.
Mume wangu. Na hali mbaya.
Ngoja. Usiseme na hali mbaya. Sema nitajitahidi nitakuwa salama.
Nitajitahidi nenda kakope hela nipeleke hospitali.
Ah, wewe uti moyo, uti moyo, uti moyo, uti moyo. Uti. Yaani kila unachokiongea wewe unanipiga piga. Mimi ni mume wako, usinipinge. Nifuatishe, nifuatishe ninachokiongea. Nifuatishe, nifuatishe ninachokiongea. Sema sifi, bado naishi.
Sifi. Sifi bado naishi. Sifi bado naishi.
Mke wangu sasa, unajua nini nikwambie kitu? Hebu nitie moyo. Hebu sema janja njinji njo njo njinjo njinjo njenje. Nisikie sauti yako ile nzuri ambayo ulikuwa unaniimbia. Hiyo nyimbo ndio nilikopi kwa kusema janja njinji njo njo njinja njinjo njenja. Basi sawa, inabidi tu tukubali sheria eh. Tutumie dawa eh. Twende hospitali tu kama wenzetu eh.
Ndio.
Sasa mimi sina hela.
Mume wangu una marafiki wengi. Nenda kakope hela unipeleke hospitali.
Marafiki zangu nishagombana nao wote. Wote nishagombana nao. Sasa nitafute rafiki gani hapa nifikirie? Nifikirie sawa, yuko mmoja Maki yule.
Nenda kwa Maki, hatujamkosea sana yule.
Maki hatujamkosea sana. Ulimpiga mababa mangapi mawili?
Kidogo tu.
Maki wewe ulimpiga mababa, uliniambia mawili matatu?
Matatu tu na nusu.
Ah, wewe ulimpiga mabapa, mimi kuna siku nilimfanyaje? Kuna siku nilimpiga kichwa. Kuna kitu alizungumza kitu cha sasa huyo ndo hatujamkosea sana. Huyo peke yake sasa ngoja wewe nikambembeleze mwangu. Mimi narudi sawa. Wazungu wasema I will be back. Sema yes, I will be back.
I will be back, yes.
Kaza, jikaze, jikaze wewe Mungu. Wewe sio dhaifu. Hamna kitu kinachoitwa hapa kuzidiwa na unapata msaada sawa. Mwa.
Alijafika Mungu.
Bosi alijafika?
Na shavu.
Ah. Unaona kama unaniaga bana, mimi sitaki.
Basi.
Kwa maji, kwa maji. Kwa maji. Ndugu yangu, wapi unaona kuna ugumu hapo? Mbona mimi nimeweka tu wazi? Eh? Nimeweka wazi. Wazi waziwa, ndugu yangu, rafiki yangu, eh? Yaani kazidiwa. Kazidiwa kabisa yani. Wewe unaweza kufikiri utani, sina hata 10. Yaani nahitaji msaada wako. Niazime tu. Yaani niazime. Yaani hizi siku tatu tu. Mambo yakikaa sawa, nikishampeleka akapima nini akatumia dawa, mimi nakupa hela yako. Nakupa kabisa, lazima nitakupa tu.
Bwana, mimi pesa yangu siwezi kuitoa kukupatia wewe. Na haiwezekani kabisa.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Sasa mimi nitakuwa na sababu zipi za kutoa mimi pesa yangu kukupa wewe? Halikuwa wewe hujui thamani ya mtu. Hivi ndugu yangu umesahau kichwa ulichokanipiga kile?
Ah, Maki bwana, kile kichwa nilikupiga kidogo tu bahati mbaya, alafu sasa nitaenda kwa nani? Yaani wewe ndio mtu ambaye ni kidogo tuna ugomvi mdogo, ndio maana nimekuja kuomba radhi. Bwana nisamee. Tusijenge yale ya nyuma. Tujenge Ya mbele eh? Tujenge ya mbele, unaona hata vitabu vya dini vinasema, msiishi kwa visasi, msamehaneni eh? Nisamee tu, nisamee kwa makosa yale rafiki yangu. Mke wangu kazidiwa, nakuomba niazime basi, usiniazime hela nyingi, hata kumuona daktari tu naweza nikafika pale wakanionea huruma kidogo tu.
Hebugwa, nisikilize. Sio kwamba pesa sina, pesa mimi ninayo na kukupatia hata nisikuombe. Yaani kile kichwa ulichonipiga ndugu yangu bado nakikumbuka sana, afu ulisababisha mimi na mpenzi wangu tuachane. Eti kwa kujua kwamba mimi nimefumania. Sawa? Kingine, wewe si mkeo anaumwa, kama mkeo anaumwa, dawa ipo. Kwani njugu mawe zimeisha?
Maki, kama unaamua kumpa mtu kitu unampa tu, kama unaamua kumnyima mtu unamnyima, usimsimange. Wewe unanisimanga mimi kuniuliza njugu mawe, huo sio ungwana kabisa. Huo binadamu gani sasa? Eti njugu mawe beberu bwana. Wewe unatakiwa uwe na hisani. Hisani mwenzake hisani. Eh? Nimekuja kuomba msaada, saidia, saidia, saidia. Sio kwanza naomba bure, nakopa. Lakini unaniambia baadaye njugu mawe, njugu mawe. Njugu mawe ndo nini bwana? Kwani njugu mawe zinatoka wapi? Kidudu gani? Acha mambo yako bwana. Toa msaada kama upo.
Kwa unanidindia? Nakuuliza unanidindia? Yaani unajilamba, mimi ndio najilamba tunanidindia. Pesa kwangu mimi afu unanidindia. Mimi pesa sitoi, mimi siwezi kukupa hiyo hela.
Kwa sababu nimedinda, ndio sipewi pesa. Sawa, sidindi. Nisaidie.
Ah, sasa unajilamba.
Ah, basi sijilamba, nafunga mdomo.
Sasa sikiliza. Wewe bora uende kwa mtu mwingine. Ila mimi Maki mimi. Ah, hiyo hapana ndugu yangu. Hiyo mimi siwezi kukupa hiyo pesa yangu. Kabisa.
Maki, rafiki yangu. Rafiki yangu, tulicheza wote, tulioga wote kwenye ile bwawa la Nzole, tulikuwa tunaogelea tuna hivyo, yani ukipotea mamako anatuma anakuja kukutafuta. Sijawahi kukuacha yani Dolo. Lakini watu wanapokuwa wakubwa wanaoa, kuna vitu vingi huwa vinabadilika rafiki yangu. Lakini kuna vitu ambavyo vinapelekeaga watu kujifikiria. Nimejifikiria. Mimi ni mkosefu, sawa, nisamehe, nisamehe tafadhali. Nakuomba, yani kama ni magoti basi nipige. Au kama ni kile kichwa nirudishie. Nirudishie ndugu yangu. Nirudishie lakini niazime. Nirudishie basi kichwa nilichokupiga. Nirudishie basi baba. Au kama unaona utaumia chukua jiwe basi nipige na mimi nundu itoke.
Hebugwa. Mimi sijafundishwa hivyo. Ushanielewa? Sijafundishwa hivyo. Kile kichwa ulinipiga kwa sababu mimi kuhitaji wewe ufuate maadili ya Mwenyezi Mungu. Uache tabia mbaya. Uache kuwasema watu vibaya. Uache mambo ya ajabu. Lakini wewe ukaamua kunipiga bila hata makosa yoyote. Sawa. Sahau kabisa. Bora uende hata kwa mtu mwingine.
Maki, unakumbuka zamani kidogo ulikuwa unasema mimi Maki nitapambana hata kama ndugu zangu rafiki zangu watanitenga, sitowatenga. Hata kama watakuwa na udhaifu kiasi gani, sitowaacha. Sitowaacha gizani. Maki, wewe Mungu inaonekana alikupa kuona. Mimi sijaona, nilikuwa kipofu. Sijapenda. Nimekubali mimi nilikuwa kipofu. Rafiki yangu, wewe ndo rafiki ulobakia. Saidie. Saidie rafiki yangu. Saidie kidogo tu. Kidogo tu nikamsaidia mke wangu. Kidogo tu, hata kidogo tu rafiki yangu. Namsaidia tu kidogo na kurudishia basi nikupele nyumba ukae nayo yote tu. Mke wangu awe mzima. Nisaidie rafiki yangu. Saidie.
Bugwa. Acha kwanza shati. Acha shati. Sikia nikwambie kitu. Hii dunia kila mwenye makosa anafundishwa. Na hii kwenye hii dunia mimi siwezi kukufundisha wewe kwa sababu sijapewa mamlaka kukufundisha. Zaidi ya ulimwengu ndio utakufundisha. Wewe kama wewe unamjua Mungu na kulitaja jina lake, basi Mungu huyo huyo ambaye nilikuwa nakwambia mimi umfuate, ikasababisha mimi unipige kichwa, basi leo umfuate, mpigie magoti. Sio mimi. Wewe huna mamlaka ya kunipigia magoti na mimi sina mamlaka kukuhukumu wewe. Kwa nachokuomba ondoka.
Sawa. Sawa. Usione nimelainika. Yaani kulainika usione kama nimekuwa mnyonge. Mimi mnyonge ndio. Lakini sio dhaifu. Mimi dhaifu ndio. Lakini nimekosa msaada. Afresh basi. Kaa na hela zako. Ninyanyase nisimange. Sasa wewe nisimange, tusimangane.
Ondoka, ondoka bwana wewe bwana, kuseme nani?
Haina shida, haina shida. Yatapita, yana mwisho. Iko siku utanitafuta, utasema shida yako, nitakujibu vivi hivi.
Mwenye nacho Atazidi kupewa na usiyekuwa nachotaka hivyo hivyo. Toka.
Sawa.
Nyoko.
Sawa, nyoko mwenyewe, nyoko babako. Ni dili limekuwa dirishani mke wangu. Kwa kweli, kwa sababu gani? Yaani kila nilomwambia ni azime imekuwa changamoto. Kila nilomwambia ni azime imekuwa changamoto. Sasa wewe amka twende tu ndani. Mke wangu. Mke wangu we. Bebe. Oya. Tipo tipo. Tipo tipo atetema. Mke wangu. Oh. Oya. Waifwe. Material. Bebe. Umelala hapa hapa. Umelala hapa hapa. Mimi sikutaka ulale hapa nje, sawa? Sikutaka ulale hapa nje kwa sababu nje kuna jua, ndio maana nikwambia bana uingie ndani. Sasa umepitiwa na usingizi. Sio umelala hapa hapa. Mke wangu basi amka nikupeleke ndani, sawa? Wife. Bebe. Mke wangu. Mke wangu wewe. Wewe. Wewe, bana wewe. Wife. Shughuli zingine ni za kiume hizi. Ni shughuli ni za kiume hizi. Nani nikupigie kwanza haraka haraka hapa? Ni sina tena namba ya daktari hata mmoja. Wewe. Alo, alo, alo. Maki. Maki, njoo nyumbani ndugu yangu kipenzi. Rafiki yangu, njoo nyumbani mara moja. Usiseme hauji, usiseme hauji. Kuna dili, kuna dili. Wanaume tuna watu wa kusaka hela, wanaume ni watu wa kutafuta hela. Kuna dili. Kuna kitu nataka uje tupige mara moja. Ni dili la mara moja chapu. Sawa, magomvi yetu tuweke pembeni. Okay, matatizo yetu tuweke pembeni, kila kitu tuweke pembeni, lakini dili, kuna dili, njoo, njoo tupige dili. Huo ndo wanaume. Njoo tupige dili. Hamna mafua tu. Ni mafua. Nauma mafua yamenisikia ghafla. Haya. Haraka haraka chapu. Chapulisha. Sasa. Wewe. Hamna kitu kibaya hapa kinachotokea. Sasa mke wangu. Mke wangu. Mke wangu we, usinyamaze. Unajua ukinyamaza yani kuna kitu kinanichanganya. Unajua kuna kitu kinanichanganya mimi, kuna kitu kinanichanganya. Mke wangu usinyamaze basi wewe. Usinyamaze basi. Ongea na mimi kidogo basi. Haiwezi kutokea hichi kitu kwa sababu hichi kitu hakiwezi kutokea. Unajua mke wangu, wewe sio mzee, wewe sio mzee. Kina kitu kinawakuta wabaya watu wengine. Wewe akikukuta kitu, wewe ukuti una kitu, hakuna kinachotokea, hakuna kila kinachotokea, sawa? Wewe tulia hivyo hivyo, hospitali tutaenda, sawa? Ngoja kwanza nipunguze uzito. Hivyo hivyo hospitali tunaenda, unafika, tunamuona daktari vizuri na hela ninapata. Unasikia, naweka bondi uwanja wangu na maneno mengine nitamwambia Maki, yani lazima atanielewa. Mchana lazima atanielewa tu. Hakiwezi kukuta kitu. Mungu hawezi kuchukua mzigo wote jamani. Hawezi kuondoka sasa hivi mapema hivi hivi hivi, mzigo wote uondoke. Kila kitu hujazeeka na kuzeeka. Oh, haki ya Mungu halisi itakuwa na roho mbaya. Usilie, utathibitisha. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, unaenda hospitali. Ngoja tumsubiri Maki. Unakujaje hivyo kama unaumwa msundosundo?
Ah, bwana wewe. Mbona tumeshauri nitanikimbia nikimbilie wapi?
Wewe usinipokee pokee nene ne nsoko mankorofi. Wewe unaitwa njoo, unaitwaje unakuja hivyo hivyo bwana? Unakuja hivyo yani kama mgonjwa unaumwa malaria.
Ongea shida yako nini?
Mwangalie huyu. Huyu hapa hapa hemi, nikimwita itiki, nimemwamsha amki. Maana mimi nilipokuja kwa baba nisaidie hela niende hospitali, ukujua kama mke wangu yuko serious amezidiwa anaumwa. Sina hata hela kumpandisha hata basikeli ya kukodisha mimi sina. Nimekuja niazime tuweke hata bondi eneo langu umegoma. Sasa nikuja kukuonesha kipindi kile kwa bado naongea. Sasa hivi haongei tena huyu, amekaa kimya huyu, kakaa kimya. Kakaa kimya zake huyu amechoka kuongea. Kaongea sana kachoka, kama kujichokea zake kuongea. Ufaidika sasa basi. Mwangalie uone ajichoke huyu haongei huyu. Labda wewe unaweza ukamsemesha akaitika huyu. Msemeshe basi kama ataitika.
Kwa ndugu yangu, huyu hatuko naye.
Yaani huyu mke wangu mimi Hawezi kufa hivi, akafa hivi kizembe, bado mtoto mdogo kabisa huyu. Huyu tu kakaa kimya, akanyamaza zake, amechoka kuongea. Kuna vitu vingine vinachosha, mtu anaamua kuchoka, anaamua kuviacha. Sasa nilikwambia niazime basi ile tuweke hata bondi hii nyumba. Wewe ukaona kama mimi sina umuhimu kabisa wote. Ndugu yangu mimi, rafiki yako mimi, ndugu yako, mwanakijiji mwenzako, mke wangu yuko hivi, tumbebe, tumsaidie, tumpeleke hospitali. Nisaidie basi, nisaidie, tumpeleke hospitali.
Kama ameshafariki na ushaniambia huyu ni mdogo, huyu kafa tu makusudi, huyu kajitakia kufa. Alikuwa na haja gani ya kufa, umri wake bado mdogo?
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usiongee utumbo. Usiongee utumbo. Wewe unaongea hapo ni utumbo. Wewe ni mwanadamu gani ambao huelewi? Mwanadamu gani? Unanisimamia mke wangu kwangu nyumbani kwangu? Hauna huruma, hauna haya, umuogope Mungu. Wewe una Mungu, wewe una Mungu. Baada kama una kosa hapa atakaye hospitali. Unashindwa kunisaidia hata pesa, nisaidie pesa. Basi nikuuzie uwanja nimpeleke mke wangu hospitali. Sio mseme maneno ya kijinga hayo. Unasemaje maneno ya kijinga hayo?
Wewe Mungu unamjua bwana? Wewe Mungu unamjua? Huyu inabidi ajisaidie, la sivyo kitu kimoja. Wewe mchukue mwenyewe mbebe mpeleke ndani. Sawa? Alafu Mungu unamtaja wewe. Wewe Mungu gani unamzungumza wewe?
Basi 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 basi. Maki basi. Huwezi kuniambia kama huyu hapa amejitakia mwenyewe ametaje kufa huyu. Wewe unamsikia maiti hapa. Yaani wewe unamteta baada ya kunisaidia mimi kunifanyia unanitia machungu mimi. Wewe rafiki gani unalomba kiasi hicho wewe? Una roho gani wewe? Umuone huyu kama ni binadamu kama wewe. Wewe Mungu hayupo, Mungu hayupo.
Wewe Mungu umemwona wapi? Wewe Mungu umemwona wapi? Naomba niambie Mungu ulimuona wa rangi gani? Eh? Anavaa nguo gani? Anakaa wapi? Wewe unaishi na Mungu? Wewe Mungu unafahamu wewe?
Basi sawa, hebu tumweke hata basi ndani kama hospitali hatuwezi kwenda.
Umweke ndani na nani? Yaani mimi nimshike huyu, mimi nimshike huyu. Mimi simjui Mungu. Wewe kama unamjua Mungu basi wewe sasa sikiliza. Huyu bwana, huu mzigo ni wa kwako. Tena itabidi ajisaidie mwenyewe hapo alipo hapo. Kama ameshafariki ajibebe, ajitoe, ajipeleke ndani. Na kama anajishindwa wewe si mkeo. Wapenzi mnapendana bado nyinyi wadogo, vijana wadogo, hamstahili kufa, kwa nini mufe? Nyinyi mkifa mnaenda wapi? Unajua nakwenda mkifa? Au yeye anajua nakwenda? Basi fanya kitu kimoja tu, mbebe, mpeleke ndani. Sawa? Mbebe kwa sababu ni mkeo. Si umenielewa? Nakuonya. Kuanzia dakika hii usinipigie simu, usinitafute, usiniambie lolote. Niache na maisha yangu.
Ah, sawa. Sasa ya sasa. Hapa. Yaani hapa nataka nipate soda ya baridi. Ya baridi sana. Ya baridi. Tena soda yenyewe hii. Nikipata soda hii ya baridi napata nguvu. Nakuja na kubeba mwenyewe. Ngoja nikufunike kwanza. Ngoja nikufunike kwanza. Ngoja nikufunike. Usipeleke ndani. Watakuja watu watakaa hapa. Hatakuja nani? Mungu umenitenda vibaya kama wewe. Ila nastahili. Sawa. Sawa. Yaani kuna nini ujue? Kuna wazungu wanasema bad news. Naomba uwe mvumilivu kwanza, najua inaumiza, alafu usishtuke. Kwanza nakusihi, japokuwa nadhani umekula umeshiba. Unaona taarifa zingine ni mbaya kwelikweli, zinaumiza kulingana na watu wetu wa karibu wanavyokuwa. Kuna vitu ambavyo kweli vinakuwa viko serious vinatokea mpaka unaweza ukaona da, Mungu huyu jamani kaleta mtihani.
Acha kunipotezea muda. Hebu niambie kilichokuleta.
Kwa kweli mke wangu hatunaye duniani.
Hebu subiri kwanza. Mkeo amefanya nini?
Amefariki jioni hii hii. Yaani kimasiala, yaani huwezi ukaamini kama mtu anaweza akadondoka zigo lote lile limedondoka puu. Yaani ghafla mara moja tu, yaani kwa kujisikia tu dalili ndogo ndogo, kajisikia asubuhi dalili ya malaria, homa homa, yaani asubuhi moja tu.
Sasa mkeo amekufaje kufaje?
Hilo ni swali umeniuliza mimi?
Tupo wangapi hapa?
Na nashangaa swali lako unalouliza. Unajua usikuwa na familia naye yule, si rafiki yako? Kwani wengine wanawezaje kufa? Wengine wanawezaje kufa? Sawa. Kuna maswali sio ya kuuliza bwana. Wewe unashika kufanya kitu kimoja tu. Kupitia pitia tu akina mama, mabinti, waambie pale kuna changamoto, alafu mimi sinaga pipa maskini ya Mungu, pale hata vyombo vyenyewe vya magumachi. Kwa sasa changamoto hapa najua tupate pipa, tupate na jaba, tupate jaba kidogo, alafu sasa nilikuwa nafikiria nifanyaje kwa sababu hata hela yenyewe ya kuendesha msiba mimi sina. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kama tukipata vitu vichache twende kama utanitafutia vijana, hata kijana mmoja tu, sawa sawa. Maana wewe unajitahidi sana mambo hayo. Taarifa ziende msikitini watangaze kama kuna msiba, lakini pia tupate msaada kidogo, watu wa kuandika mchango, wa kutembea daftari na picha ya mke wangu ninayo. Kwa hiyo tupate mchango kidogo, msiba uweze kuendesha msiba wa mke wangu. Mke wangu kipenzi changu jamani, kipenzi changu jamani. Yaani imekuwa kama utani, kama utani. Imekuwa kama ndoto, yani kama ndoto. Yaani nilikuwa naye kabisa, nilikuwa naye. Yaani nusu saa iliyopita nilikuwa naye.
Usinipigie makelele watu wakajua kwamba humu ndani kuna msiba.
Haya.
Na pia unisikilize.
Sawa.
Nisikilize nikwambie. Ni kweli hapa kijijini mimi ndo mtoa taarifa. Iwe taarifa mbaya au nzuri. Ila kwa kifo cha mke wako sitanyanyua mguu wangu mimi hapa kwenda kutoa taarifa nyumba yeyote. Na sitahusika kwenye masufuria, ndoo wala machimba makaburi. Sihusiki kwa chochote kwa sababu nyinyi kwanza hamjui kama kuna kufa. Hicho kitu hamjui kabisa. Kwa hilo wala sina muda nalo.
Sawa. Ngoja kwanza. Sawa, ngoja kwanza. Hebu tunene kwanza, tunene hapo, tumkumbuke Mungu, sawa? Sawa, mimi ni binadamu. Umeelewa? Nisikilize basi, mimi ni binadamu. Kwa kikawaida kila binadamu ana mapungufu yake, ana makosa yake. Mimi pia ni mkosefu. Mimi nimekosea sawa. Nimekosea zamani. Mimi nimekosea, najuta. Mimi najuta zamani.
Nimekwambiaje? Labda cha kukusaidia. Utoke hapa uende nyumbani kwako, wewe na mkeo mwanze mazishi, mwende mkazike. Mchukwane mwende mkachimbe makaburi, baada hapo mwanze mazishi. Huo ndo msaada wangu. Ila msaada mwingine sina kwa kweli.
Sawa, haina shida zawadi. Leo kwangu, sawa, leo kwangu. Kesho kwangu.
Yaani msaada wangu ni huo tu. Ukamwambie mkeo mwende mkazike wote.
Sawa. Sawa. Ila nakwambia hivi, leo kwako, kesho kwangu. Haina shida.
Dua la kuku hilo wala halimpati mwewe.
Sawa. Sawa. Kuna kipindi kwa kusema kokolika. Bwana anajua kabisa hapa kuna jogoo kubwa apiti anapita mbali. Wewe sema tu dua kwa mpati mwewe. Inapata mara moja moja, watu wanapata dua, wanapata hiyo dua inawapata. Wanayeuka kabisa. Wanakuwa machizi, wanakuwa mahwahwa. Wanakuwa mahwahwa. Sawa, sawa, nitengeni, nitengeni, haina shida. Nitengeni. Lakini nasema hivi, mtanitenga watu wote, lakini mfalme anitengi.
Basi mwambie mfalme wako mwende mkazike.
Basi ushanifundisha, ushanisema, basi fanya ameisha. Nisaidie.
Msaada nimeshautoa, tatizo liko wapi? Si mwende mkazike, ukamchukue mkeo mwende mkazike.
Hebu bwana nenda malaloni. Sio uliyataka, yeye uliyatafuta. Ukome. Unatafutaga matatizo. Unaenda kwa watu ambao hawakupendi, hawataki hata kukuona. Wale kwa wanakuonea wivu, hasa ndio wanafurahi zigo tena una. Kwa taarifa yenu, Mungu ananipenda, atanipa zigo lingine. Yaani Mwenyezi Mungu leo nakuita kwa nidhamu kabisa, tena naweka mwe. Nikisema Mungu nakuwa hapo na nakuvunjia nidhamu, mfalme wangu. Wewe ni mwenye zi Mungu. Wewe tukisema baba lao, wewe ni baba lao. Yaani wewe ni kiboko wa watu ambao tunajifanya hatuna nidhamu. Yaani nidhamu Mungu leo imenikaa. Nidhamu leo Mwenyezi Mungu imenikaa mfalme. Yaani leo niko na nidhamu. Na nidhamu kubwa sana. Wala sina wasiwasi kwa nidhamu nilionao leo Mungu. Mfalme, nimefanya makosa mengi sana. Mfalme, nimefanya makosa mengi. Domo langu mfalme limegharimu.
Domo hili, domo baba, baba domo hili limenigharimu baba, domo hili. Domo, domo, pengine leo nisingemkosa mke wangu, domo domo. Na kusikiliza imani zingine zingine za kijinga. Mfalme. Ah, kwa kweli Mungu, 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 Mungu. Kijiji chote hichi kimeniacha mwenyewe, mwenyewe peke yangu. Alone, alone, alone. Sasa nachapa kazi, napiga kazi hapa mpaka hapo, urefu huu 5 kwenda chini peke yangu. Ah, Mungu. Ah, Mungu nisamehe tu. Nakuomba tena Mungu, leo nainua na mikono hivi. Mungu, unaona mikono yangu nimeweka hivi Mungu mfalme. Naomba radhi Mungu nisamehe, nimekosea, nimekosea, nimeongea mengi mabaya. Kweli upo na akili. Mungu, nitaacha ujinga wangu Mungu, nitakaza, sio kwa sababu tu mke wangu ameondoka, nitakaza sana Mungu, nitakaza. Yaani nitakuwa nahakikisha kabisa sifeli kwa karibu yako Mungu. Nyumba zako mimi nitakuwa ndo sehemu yangu ya maisha yangu Mungu. Mungu, mimi nitakuwa nashiriki vitu vyote vya kijamii Mungu, maneno mabaya sitaongea tena Mungu. Mungu, usinipe adhabu nyingine, hiyo unipa inatosha, nimejifundisha. Isije kwa zamu yangu inanifuata baadaye Mungu. Mungu usinichukue kwanza Mungu, niache kwanza jina kabisa. Mungu amen. Amen Mungu. Amen. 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 Sasa wewe chimba. Sasa kwa sababu uko peke yako, fanya kama mko wengi, unaongea huko unachimba. Unaongea huko unachimba. Unasemaje? Chimba. Oh, chukua nisaidie. Piga chepe, twende. Piga chepe, piga. Piga chepe, piga. Piga kabisa, piga. Piga kabisa. Piga kabisa. Acha, acha. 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 Ingekuwa kama ni jambo la hiari ningesema naenda kupumzika. Naenda kupumzika nakaa nyumbani peke yangu, lakini sio jambo la hiari, lazima. Lazima nichimbe na lazima mke wangu uje humu. Unakuja humu leo unakuweka chini. Yaani mwili wako wote leo unaliwa na udongo. Alizi, kwa nini Alizi uko hivi? Alizi wewe. Naomba uniambie kwa nini uko hivi wewe? Kwa nini unatafuna watu Alizi? Kwa nini unatafuna Alizi? Basi si unitafune na mimi nikiwa najiona nijua natafunwaje. Nitafune basi. Nitafune. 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 Nitafune basi. Ya Rabbi iwe salama, salama usalimini. Wewe ni mkubwa Mungu, wewe ni mkubwa sana Mungu. Jina lako lihimidiwe maisha yangu.